Atasmi'u wa tahmidu lilimami, tunaangalia hii sami Allahu liman hamida na vile vile rabbana walakal hamdu kwa huyu sasa ambaye atakuwa ni nani? Imamu. Yajma'u al-imamu baina tasmi'i wa tahmid, imamu naye atakusanya baina ya sami Allahu liman hamida na vile vile wa rabbana lakal hamdu, yeye atazikusanya zote mbili zinamuhusu. Wa hadha madhhabu Shafi'iyya, haya ni madhehebu ya Imami Shafi'i wal Hanabila na Ahmad bin Hanbal. Wa qala bihi ba'd as-salaf, na vile vile wameyasema maneno hayo watu wema waliotutangulia katika masahaba. Wakhtarahu Ibn Baz, pia kauli hii ameichagua mwanachuoni Ibn Baz wa Ibn Uthaymin na mwanachuoni Ibn Uthaymin. Nenda kwenye kitabu Al-Majmuu lin-Nawawi, kitabu nambari 3 ukurasa 419. Nenda kwenye kitabu Al-Insafu lil-Mardawi, kitabu nambari 2 ukurasa ni wa 48. Nenda kwenye kitabu Fathul Bari libni Rajab, kitabu nambari 7 ukurasa ni 192. Al-adillatu, tuangalie dalili. Awalan min as-sunnati, kwanza ni kupitia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye. Kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume rehma na amani zimshukie yeye, idha qama ila salati, pindi anaposimama kwa ajili ya kuitekeleza ibada ya sala, yukabbiru hina yaqumu, anapiga takbiratul ihrami wakati anasimama, takbira ya kuhirimia swala au takbira ya kukuingiza kwenye ibada ya swala. Thumma yukabbiru hina yarka'u, kisha Mtume anapiga takbira wakati anaenda kurukuu. Thumma yaqulu, kisha anasema sami Allahu liman hamida hina yarfa'u sulbahu min arrukui, kisha anasema hili neno sami Allahu liman hamida wakati anainua mgongo wake kutoka aliporukuu. Thumma yaqulu, kisha anasema wa huwa qaimun, hali ya kuwa amesimama, rabbana walakal hamdu. Huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anawasalisha masahaba ridwanullahi alaihim, wakati anatoka kwenye kurukuu anasema samia Allahu liman hamida, na baada ya kusema samia Allahu liman hamida akiwa amesimama anasema rabbana walakal hamdu. Thumma yukabbiru hina yahwi sajida, kisha anapiga takbira wakati anakwenda kusujudu. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 789, Muslim kaipokea kwa nambari 392.